Kulikuwa na kimya kizito kuliko muziki wowote. Zahara alikuwa amekaa sakafuni, mgongo umeegemea kitanda, simu ikiwa mkononi, lakini hakuwa akiscroll. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, hakutaka kuona uso wake kwenye kioo cha screen. Ndani yake kulikuwa na sauti nyingi. Wewe ni mzuri, lakini hutoshi. Wanakuona, lakini hawakuoni. Wanakuchezea na unajiruhusu. Alivyovuta magoti yake karibu na kifua. Mbona nimekuwa hivi? Alijiuliza. Hakuna aliyemjibu. Chuo kilikuwa kinaendelea kama kawaida. Wanafunzi walicheka, walipiga stori, walipiga picha. Zahara alitembea katikati yao akiwa amevalia vizuri kama kawaida, lakini macho yake hayakuwa pale. Aisha alimsogelea. "Girl, watu wanakuulizia. Uko poa?" Zahara alitabasamu kwa mazoea. "Niko freshi," alisema. Lakini huo ulikuwa uongo mzito zaidi aliyowahi kusema. Kujichukia kunaanza polepole. Profesa J alikuwa mbele akifundisha, sauti yake ikimfuata Zahara bila yeye kutaka. Kila alipotazama mbele, alikumbuka hatari aliyokaribia kuingia. Mapenzi yaliyovuka mipaka, hisia alizozizika kwa aibu. Alijikunya mkono kwa hasira. Mimi ni nani tena? Msichana wa ndoto au bidhaa ya macho ya watu? Machozi yalitaka kumtoka, lakini akayazuia. Hakuwa tayari kuvunjika hadharani. Usiku, Zahara hakurudi hostel mapema. Neon Club ilikuwa imejaa kuliko kawaida. Muziki ulikuwa mkubwa, vinywaji vilikuwa vinaenda haraka. Aliingia ndani ya dance floor kama mtu anayekimbia kitu. Alitaka sauti ifunike mawazo yake. Alitaka mwanga umfunike ukweli wake. Wanaume walimzunguka. Maneno ya sifa yakarushwa kama karatasi, lakini kila neno lilimfanya ajihisi mdogo zaidi. Alikunywa zaidi, akacheka zaidi, akacheza zaidi, lakini ndani alikuwa anazama. Malik alimuona akiwa mbali, hakumkimbilia. Alijua Zahara hakuhitaji kelele, alihitaji mtu akae. Baadaye alimkuta nje ya club akikaa peke yake, heels mkononi. "Muziki haukusaidii leo, sio?" Malik alisema kwa sauti ya chini. Zahara hakujibu. Alitazama barabara, taa za mji zikimeta. "Najua unaumia na najua unaogopa kuamini mtu yoyote, lakini kujiumiza si solution." Zahara aligeuka ghafla. "Mnafikiria mnajua," aliongea kwa sauti iliyotetemeka, "lakini hamjui kuwa kila siku najilazimisha kuwa mtu nisiyekuwa." Malik alinyamaza. Hakuogopa hasira yake. Alimuacha azungumze. "Nilikuja chuoni na ndoto," Zahara alisema kwa macho yenye maji. "Nilitaka mapenzi safi, maisha safi, lakini kila nilipojaribu kuwa mzuri, dunia ilinivuta chini." Alishusha kichwa. "Sasa najichukia, najichukia kwa kila amuzi niliyoufanya." Malik alisogea karibu bila kumgusa. "Zahara, kujichukia hakutafuti anayekupenda, lakini kujikubali kunaweza." Maneno yale yalimuuma Zahara kwa sababu yalikuwa kweli. Zahara alirudi hostel usiku wa manane. Alijilaza bila kuwasha taa. Kila sauti ya nje ikaonekana mbali. Alipokea message kutoka Malik. "Siombi uwe wangu, naomba tu usijipoteze." Alishika simu kwa muda mrefu. Moyo wake ulitaka kuamini, akili yake ilikataa. Alifunga macho, machozi yakimtoka kimya kimya. Kwa mara ya kwanza hakulia kwa mwanaume, alilia nafsi yake mwenyewe.
Lakini mahali pamoja ndani yake kulikuwa na cheke ndogo, cheke ya mapenzi safi aliyokuwa anayaogopa kuyakubali. Mwisho katika sehemu ya 12. Sehemu inayofuata, Zahara anapata mapenzi safi lakini anaogopa kuamini. Mapenzi yanakuja polepole, lakini kivuli cha zamani bado kinamfuata.